Baba, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mfalme amani, asante Mwokozi, asante Roho Mtakatifu kunipa kibali kusimama mbele za madhabahu hii na mbele za watumishi wako. Mfalme amani mtakatifu, unalo neno unaenda kutufundisha. Asante Roho Mtakatifu, katembea na kuonekana. Tunajikabidhi mbele zako e Bwana. Nasimama na kuvunja kila roho, kila mamlaka, nguvu za kuzima, agent na mawakala, kila nguvu na roho zote zikashindwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu tawala, Roho Mtakatifu tawala, malaika wa Bwana simama pande zote, tembea na kutamalaki mahali hapa. Tunajikabidhi mikononi mwako, ni katika jina la Yesu, amina. Asante, tunaenda kwanza niwapongeze kwa jinsi ambavyo tuna maombi ya wiki 3, maombi ya kitaifa, maombi ya wiki 3. Leo ni siku ya 8. Asante kwa maombi, Mungu awabariki. Hebu tujipigie makofi. Ninaomba tunaendelea, tunaanza kesho tena, tunaendelea na maombi yetu. Ninaomba usiache, na tumesema tunakutana hapa saa 11, saa 11. Yesu akawauliza akasema, saa moja, saa moja, usiache kuhudhuria. Hii ni agizo kutoka kwa askofu mkuu. Hebu tuiheshimu, tuheshimu hilo agizo. Mungu akubariki, utafurahi. Tunaendelea. Ninaomba Jumapili sikuwepo, nilipata msiba, niliondoka Jumapili, niliondoka Jumamosi, kwa hiyo Jumapili sikuwepo hapa. Asante kwa maombi yako. Na tulikuwa tumekubaliana kwamba viongozi wote tutakuwa tukutane. Asante, nimepata taarifa mlikutana, na naomba leo tena tukutane viongozi wote kwa muda mchache, tukutane. Kuna mambo na kamati ya ujenzi, tukutane. Kamati ya ujenzi tutakutana, tuone mambo yanaendaje kwa ajili ya ofisi ndani ya wiki hii. Na tunahitaji kuona mwaka huu tunakwenda kwendaje. Kwa hiyo usiondoke. Basi tunaenda sasa kuangalia neno la Bwana. Ninaomba mtulie, mashemasi, muangalie watoto. Tunaenda kuangalia neno la Mungu. Neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo 13 na mstari wa 8. Unaweza ukaandika.
Usimuwazie ndugu yako mabaya. Usiwaze mabaya. Tusaidiane. Basi tutaenda kuona hata watu, baadhi ya watu walifanyaje. Tumuone huyu mtu, na tutaenda kuangalia maandiko mengine ambayo yanasapoti neno hili. Naomba msomaji asome.
La Mungu linasema, Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu.
Ibrahimu, tunajifunza kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13 na mstari wa 8. Kwa jinsi Ibrahimu alivyokuwa, moyo wake tunauona hapa, nia yake tunaiona hapa, mawazo mazuri tunayaona hapa, nia yake tunaiona, mawazo yake tunayaona. Mawazo ya mtu unaweza ukayaona pale ambapo mnaweza mkawa mnaongea, unaweza ukaona moyo wa mtu, unaweza ukautambua.
Wagonjwa wa akili. Watu wamechanganyikiwa, watu yani wameshindwa kuelewa, wameshindwa kupambanua, wameshindwa kutambua kwamba nyakati ni nyakati za namna gani, ni nyakati za jinsi gani. Asubuhi nilikuwa nasikiliza kwa habari ya Sunday School. Habari hii siyo rahisi wapendwa, yani habari tunazojifunza kwa habari ya Mwokozi, kwa habari ya Yesu, kwa habari ya kuwa mwangalifu. Saa zingine usizipate, kadanganywe huko, kakutana na matapeli wa kiroho. Akamwambia, kwa nini tugombane? Kwa nini tuachane? Kwa nini watu watuchonganishe? Kwa nini watu waingilie kati yangu na wewe? Wewe ni ndugu, wewe ni ndugu. Yesu amekufa pale msalabani kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Damu zimemwagika zikafanya damu zikafanya yani agano ikatufanya yani kati yangu na wewe, damu zikatuingiza kwenye agano. Kwa nini tunagombana? Nia yetu iko wapi? Upendo wetu uko wapi? Kuhurumiana kuko wapi? Kusaidiana kuko wapi? Kujengana kuko wapi? Kuko wapi? Kwa nini? Naomba mtu aendelee kusoma pale kidogo.
Anasema, je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake, akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Ilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari.
Endelea.
Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao.
Amina. Mawazo tunaenda kuangalia hekima za watumishi wa Mungu, hekima za watu, hekima ya Ibrahimu. Hapa tunamuona Ibrahimu anasema, yani kwa nini tugombane? Wewe ndugu yangu, wewe tumetoka sehemu moja, wewe tunajuana, wewe ni ndugu yangu. Kwa nini leo wachungaji hawa wanatuchochea? Hao wachungaji Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndugu yangu, usimuue ndugu yako. Ndugu yangu, mhurumie ndugu yako. Usimwangamize ndugu yako. Usimsaliti. Tulikuwa na neno moja. Mtumishi wa Mungu hapa alihubiri, nafikiri wiki iliyopita, kusalitiana. Usimwangamize ndugu yako kwa maneno. Usimuue ndugu yako kwa maneno. Usimsukumie mbali kwa namna yoyote. Hebu mhurumie. Mwingine ana mambo, mwingine amezidiwa, mwingine ana majaribu, mwingine hana. Nani ayatatue na nani? Ana mambo chungu mzima. Wewe unamsukumia mbali, wewe unamuua, wewe unamwangamiza. Nani atakaye? Mungu atusaidie. Haleluya. Bwana asifiwe. Usimuue ndugu yako. Akachagua kusikiliza mambo kwa haraka haraka. Mtu anakuletea mambo, usiyachuje, unamuua ndugu yako. Kaenda kafika kule Sodoma na Gomora, kilichomkuta alipoteza mke wake. Mke wake akabadilika kuwa nguzo ya chumvi. Sihitaji kuendelea kule, lakini alichagua vibaya. Alichagua sehemu ambayo sio sahihi. Yule mtoto aliyemfanya Yohana akatwe kichwa, mtoto wa Herodia, akaambiwa kwamba mama yake akamdanganya, mama yake akamwambia, wewe tukienda kwa mfalme cheza hivi na hivi, na ukicheza vizuri mfalme akikuchagua, yani mwambie mambo fulani fulani, lakini mwambie akikuuliza unataka nini, mwambie nataka kichwa cha Yohana. Chaguzi mbaya. Kakutana na mtu mbaya akamchochea vibaya. Hakuwa mshauri mzuri. Hakuwa mshauri mzuri. Wengine tuwe makini, hizi ni siku za hatari. Wana wa Mungu, kanisa, kanisa, Yesu anarudi. Kanisa, yani kaa kwa makini. Kanisa, kaa macho. Hata kama unampenda mtu kiasi gani, angalia anakuletea habari gani, angalia anakuletea nini, angalia anakuambia vitu gani. Jilinde, jisimamie. Akacheza, akacheza, halafu akataka kichwa cha Yohana mtumishi wa Mungu. Wachochezi, Biblia inasema wapo wachochezi ndani ya kanisa. Mungu atusaidie, Mungu atuhurumie. Yani wachochezi, Mungu atusaidie. Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunasema bila nguvu, bila Roho Mtakatifu, bila uongozi, sio rahisi kupona. Maana kila wewe unaletewa unakula, hata mawe utakula tu.
Fumba pia, maana hujapembua vizuri. Ibrahim, ni nyakati zinatisha. Mimi naogopa jamani, mimi naogopa, mimi naogopa, mimi naogopa, mimi naogopa maneno tunayohubiriwa hapa. Siku nyingine tukaambiwa mtu asikupunguzie nini mwendo, mtu asikupunguzie mwendo kwenye safari ya kwenda mbinguni. Mtu asikupunguzie neno kwenye safari ya kwenda mbinguni, asikupunguzie mwendo, mwendo asikupunguziwe. Wewe unacho, wewe una. Tembea na Yesu, mtumikie Mungu kwa viwango ulivyo navyo, mtumikie Mungu kwa jinsi ulivyo, mtumikie Mungu hivyo hivyo, maana Mungu anakuangalia, anakutazama. Acha mtu asije akakupunguzia mwendo. Twende tukaangalie maneno mengine katika kitabu cha Yohana 17:21.
Yohana 17:21, neno la Mungu linasema, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nawe wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma.
Endelea.
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Amina. Ongea kwa habari ya umoja. Habari ya umoja. Kanisa tukikosa umoja, ushirikiano, kanisa tayari linasambaratika. Tuwe na umoja, tulie pamoja. Mtu anakuja anakwambia, unajua, hapana. Tumeambiwa tuwe na umoja. Tutaenda kuangalia mtu ambaye anajitenga na huo umoja. Si maelekezo yapo jamani. Unajua Mungu wetu jamani, yaani yeye ndiyo kila kitu, yeye ndiyo kila kitu. Muwe na umoja kama mimi nilivyo na umoja. Maana walivyokuwa na umoja, ndiyo maana Yesu alishinda vita ya namna yoyote. Yesu ndiyo maana alifikia mahali akazaliwa, akatembea, akahubiri katika kweli ya Mungu, katika misingi ya kimungu, hakutoka nje katika neno. Yani alimheshimu baba yake, alimheshimu Roho Mtakatifu, kutembea katika neno na kutembea katika kweli. Moja moja unasababisha upendo, kupendana, kuhurumiana, kutiana moyo. Umoja. Kanisa, kanisa, wana wa Mungu. Shetani ameondoa umoja, na akiondoa Muulize nani? Yaani umoja ukiondoka nini kinaendelea? Nini rahisi? Mzee wa kanisa. Shikamano, umoja ukiondoka ndani ya kanisa. Amen. Unaona? Ukiyaruhusu hayo, hiyo ndicho kitakachoingia matengano. Watu wanaanza kutengana. Mimi wa Kefa, mimi sijui wa nani, mimi sijui wa nani. Walikutana na Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto nafikiri kinasema wakatengana, wakatengana, wakaanza kuleta matengano. Kila mmoja. Hebu tuangalie katika kitabu cha Wakorinto, Korinto wa pili 6:14. Tuangalie hapo.
Wakorinto wa pili 6:14 inasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana.
Liache, samahani, hilo liache, nitaendelea nao lingine baadaye, lina muda wake. Wakorinto wa kwanza 1:10. Tuone kuna kitu nakitafuta.
Wakorinto wa kwanza 1:10 nasema, basi ndugu na wasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja.
Endelea.
Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema, mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Nashukuru kwa sababu kwamba mlibatizwa kwa jina langu. Samahani.
Amina, amina. Paulo katika Injili akapata taarifa kwamba kanisa limegawanyika. Kanisa tayari upendo wa kwanza haupo tena. Ndani yake kuna fitina, ndani yake kuna magawanyiko, kuna shida imeingia ndani ya kanisa. Paulo akaja akasema, jamani, nani aliyewafia nyinyi? Mimi nilikufa. Paulo anasema mimi nilimfia nani? Mimi sio bana, yani magawanyiko yakaingia. Unakuta huyu na huyu, huyu na huyu, huyu na huyu, huyu na huyu. Kanisa tayari shetani ameliweza. Fitina inaingia, magawanyiko yanaingia. Hawa wanasema wa Kefa, hawa wanasema wa Paulo, hawa wanasema sijui wa nani, hawa wanasema anasema nani aliyekufa kwa ajili yenu? Kanisa, tuwe makini kuliko unavyofikiria. Uwe makini, bora nisiwe na rafiki. Tunaelewana jamani?
Naogopa, nawapenda, nawapenda, lakini naogopa haya, naogopa. Nani rafiki? Nani rafiki? Nani rafiki? Maisha yamekuwa yani mpaka unawaza, unasema hivi kweli Yesu ataikuta imani? Anasema nitaikuta imani. Haleluya! Usilale usingizi, usilale. Huu ni wakati wa kukesha kwa ajili yako. Tafute Mungu, fanye kuwa mchungaji, fanye kuwa rafiki katika maisha yako, yatosha. Nasema leta hoja zako zenye nguvu, peleka kubwa na mtu wa kuongea. Mtu mmoja akasema, nililia nikakosa amani, nikajikuta mimi niko peke yangu, nikaona kabisa, nikasema Mungu, lakini si ungenichukua jamani, nimemtafuta Kasiani simuoni, katafuta jamani mwingine simuoni, katafuta fulani, nikaona mimi niko peke yangu sasa, mimi nikaona mimi, lakini sasa niondoe, si uniondoe. Yesu anaona, fikiri Yesu mchezo, anacheka, anafurahia, anasema bora ungesema niendelee kuishi kuliko kusema niondoe. Akuondoe nani ataomba? Akuondoe nani atashuhudia? Akuondoe nani atatembelea wagonjwa? Akuondoe. Lakini haleluya, Bwana asifiwe. Kwa mshikamano, tunahitaji kuwa na mshikamano, tunahitaji kuhurumiana. Hii ni hatari, shetani ameondoa, ila ameliondoa, ameliondoa. Mtu unaweza ukaenda ukamwambia mtu, jamani, mimi jamani nina shida hii na hii. Wewe kweli imekukaba hilo jaribu lilonalo limekukaba mpaka hapa, lakini unalipeleka kwa mtu yeye ambayo sasa alishazimia. Aliwahi katika hilo, aliwahi kuzimia. Sasa ukimpelekea jaribu lako, wanafikiri yani wala mimi nimeshaona kabisa watu jamani, yani unaweza kama jamani, mimi nilikuwa naumwa, nimeumwa. Unaona mtu pole na mimi aisee bwana mimi nilikuwa na moja mbili tatu. Hakuna kutiana moyo, mambo yamezidiana, mambo yamezidiana. Wanampelekea mtu jaribu, yeye ameshazimika mara mbili mara tatu, wao wanampelekea hilo jaribu, wanafikiri atakutia moyo. Mtu wa namna hiyo anaona ya kawaida, mradi unaendelea kuishi, mradi upo.
Wewe nani mpendwa? Shetani leo hii anafanya kwa nguvu zote, na kwa sababu watu tumeshindwa kuelewa, tumeshindwa kupambanua, tumeshindwa kumfahamu shetani, kwa sababu kwanza anatumia mtu wa karibu yako. Wewe unasema hii kweli? Kuna mtu mmoja alinishuhudia, alifiwa na mtoto Mbagala huko, na yule mama alikuwa ni kiongozi, ni mwaminifu, kafiwa na mtoto wake wa kike, yuko form 3. Mchungaji akufika, washirika walienda sijui kama wawili watatu pale, mpaka wakasema, jamani, wewe una wachungaji, wewe sijui nini na nini. Kulikuwa na mchungaji hapo wa karibu, ndiye aliyesimamia maziko. Yule mchungaji wake akamtuma huyu mchungaji, akamwambia, kwa sababu wewe uko karibu na pale, ninaomba shughulikia mazishi. Wakazika, kamaliza, kakaa matanga, wakamaliza na kila kitu. Yule mama ananishuhudia, anasema, nilichukua sadaka nzuri nikaenda kumshukuru Mungu. Kamwambia, ulikuwa jasiri? Kasema nilikuwa jasiri. Kasema nikasema asante, nashukuru mtoto wangu amelala vizuri, amemaliza salama. Asante kwa maombi mlioyafanya kanisa lote, kuanzia mchungaji na wazee wa kanisa. Mungu awabariki sana. Mpaka leo hii amekuwa ni mwinjilisti, sio mama wa kawaida tena. Bwana asifiwe. Sio mtu wa kawaida. Mimi huwa natamani nimpigie simu yaje aniambie, nitamkia hata maneno mawili matatu. Huko ndio kukua kwa kiroho. Akasema nilijua huyu ni shetani, mchungaji wangu namjua, mchungaji wangu amenipenda siku zote, leo limetokea hivi, nikawaza kwani nimefanya nini? Washirika nimefanya nini? Imekuwaje Mungu?
Tukue. Alafu shetani akishazalisha maneno, yaani unaweza ukaongea neno tu analizalisha, kumbe lile neno wala lilikuwa sio baya, lilikuwa sio baya lile neno, lakini shetani anaenda kwa mwingine fulani wana kuna moja mbili tatu, linaongezeka, lilikuwa moja linaongezeka, anaenda kwa mwingine, mwingine tano, analiongeza, linaenda kwa mwingine, likipita likienda kwa watu 10 limeongezeka zaidi ya maneno sijui mangapi. Halafu si yule amelituma, lazima lije kwako, hata kama ni miaka 5, lazima lile neno sio lilituma, sio liliagiza liende, lazima litamfikia yule mlengwa, lakini litafika kwa namna nyingine, yani kwa viwango vingine, sio kama lile aliloliongea siku ile. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Anasema mtumishi wa Mungu Paulo akasema, ni wanani aliyekufa? Ni nani? Tuwe na nia moja kanisa, tunie. Hatuwezi kumshinda shetani tukiwa na mafarakano, tukiwa na maneno, tukiwa na fitina, tukiwa na mafarakano. Sio rahisi. Jana nilikuwa naangalia filamu ya Kanumba, kasema jamani, Tanzania wasingeweza kuingia kwenye mafrimaso, wasingeweza kuingia. Unamuona na Biblia yake ameanza kanisa, hakuna sadaka. Nafikiri sijui mmeiona. Wazee wa kanisa wanatafuta sadaka huko, wanaenda wanaleta, wanampa mchungaji. Yeye mchungaji sasa ni huyo Kanumba, anaangalia, wewe mzee wa kanisa, hii ndio sadaka hii, anachungulia, anaanza kuwasema washirika, hii ndio sadaka. Baadaye kwa sababu ya kutoridhika tayari kamwijia, akamwambia wewe, Ya Jumapili. Halafu kuna wageni hapo, tumemkaribisha mtumishi wa Mungu aje kuhubiri. Atakula nini sasa? Kwenye 150 ataondoka na nauli ngapi? Lazima upambanue, lazima ujue mimi nimeitwa hapa, mimi niko shule hapa, mimi nafundishwa hapa, mimi inataka niwekwe mimi yani. Usione tumepita, usione Jaki yule pale, tuko maporini tunakula mboga. Jamani, mboga sijui ananiletea mchungaji, tumeleta hivi viboga, mboga zenyewe sizielewi, sijui anazitoa wapi. Yaani siku moja mpaka sasa tumeleta nyama. Nyama nyama. Lakini mwingine akaja akanimweleza, mchungaji, hii nyama hii ni panya. Ni panya. Panya. Nikasema ni kweli. Sasa mimi nitafanyaje? Tafanyaje? Nikamwambia hapana. Hapana. Hamna, tunakutengeneza mchungaji. Nikasema hapana, si panya jamani. Mimi hapana. Mnisamehe lakini tumekutana nayo, tuko maporini. Yaani unakutana na mazingira magumu, unakutana na manyoka na simba na matembo, unasema Mungu utanitetea, Mungu utaniponya, Mungu utasimama, Mungu utanilinda, na Mungu anafanya. Wana wa Mungu, hebu tusimame tumtumikie Mungu, tupendane, tujaliane, tulindane, tusaidiane, tuombeane. Hebu wana wa Mungu, mambo wameyapitia. Mwanzo 11:1.
Mwanzo 10. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Amen. Umoja una nguvu, umoja unazuia mabaya, umoja unamtikisa shetani. Tafuta umoja. Kama ni kwaya, muwe kitu kimoja. Idara ya maombi muwe kitu kimoja. Wamama muwe kitu kimoja. Wababa muwe kitu kimoja.
Nani anakuambia? Nani anakuambia? Nani anakuambia wana mzidi mtu mwingine? Nani anakuambia? Wote tu ni neema tu ya Mungu, ni neema, neema tu ya Mungu. Hakuna ambaye anaweza kusema mimi namzidi mtu mwingine, mimi namzidi mtu mwingine, mimi ni bora kuliko mtu mwingine. Nani anakwambia? Wewe una hiki na huyu ana hiki, si ndio jamani? Eti Milanzi, mimi nina hiki, wewe una hiki, huyu ana hiki, huyu ana hiki, yaani vyote vinasaidiana. Haleluya, Bwana asifiwe. Mkono, yani mkono, yani kama mwili una mkono mmoja, unaona mwili unakuacha, ni mkono mmoja, wanasema yule amepungukiwa. Angalia mwili unaenda unajigonga sehemu fulani, akili inasema tayari mkono kimbia, nenda ukapoze huo mguu. Yani unasikia mkono unafanya nini? Unakimbia. Yani akili imeshajua kwamba huku kumeumia. Sasa haya wewe nani mdomo, puliza puliza pale, puliza, haya haya haya, na wewe mikono, haya shika, poza. Ndivyo macho yanataka yaangalie mbele ili mwili usipate ajali. Hivi vitu vinasaidiana, hivi vitu, huo ndio umoja wa mwili. Macho yaangalie ajali, macho yaangalie hatari, masikio yasikie. Masikio yako yanataka kusikia taarifa iliyo sahihi. Umoja, umoja. Tunahitaji, hizi ni siku za mwisho, tunahitaji kutiana moyo, tena kuhurumiana, tena kujengana. Jamani, mimi sina hiki lakini wana hicho, na ndio maana tunahitaji tuombe Mungu atuletee watu, tuletee wafanyabiashara, tuletee wafanyakazi, tuletee askari, tuletee hakimu, atuletee yani watu. Wewe ukikamatwa fulani amekamatwa jamani, polisi yuko wapi? Fulani amekamatwa. Haya, anapiga tena, tuombe wenye video. Haya, muondoe haraka, muondoe. Tayari ameshatoka. Haleluya. Haya, tunahitaji mainjinia wa kujenga, injinia. Haya, tunaona Beni hapa. Mimi nakuja hapa nakuta Beni amejenga nguzo, amesha. Nilikaa siku tatu sijali, kakuta nguzo zimeshaanguka zote. Namwacha anacheka, namwacha, sijui kama yeye ndiye amejenga. Mimi natafuta tumepata mfadhili wapi? Mfadhili ametoka wapi? Nikazunguka huko. Mimi nazunguka mfadhili, ninakuta yale yanashindilia nguzo. Anacheka, anacheka. Vipi? Beni, mfadhili ametoka wapi? Mwanangu yuko wapi mfadhili? Anacheka, anasema mama, nilipita hapa, ninafika pale juu hapa kwenye kamlima, nikaambiwa haya rudi. Nikarudi, nikaja nikasimama hapa, nikaambiwa unaona, wewe umeenda shule, si ulikuwa unaombewa hapa? Haya, kuna kazi moja mbili tatu, fanya haraka. Anasema mchungaji, sikuwa hata na senti 5. Nilienda ni kwa mainjinia wenzangu, nikasema tafadhali, kuna kazi nataka kufanyika kanisani. Nikakuta nguzo ni wewe, ni mimi, ni wewe, ni mimi. Tayari nguzo zikasimama, ndio hizi.
Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunataka tuviombe vitu vya namna hiyo, vinataka viwemo, walimu wawemo kwa ajili ya kusaidia watoto wetu. Yaani tunataka vitu hivi viende kwa namna hiyo, ili kanisa ya Mungu ifanyeje? Iende. Umoja, umoja, umoja. Tumalizie katika kitabu cha Waefeso, Efeso 4:1.
Kitabu cha Efeso
Waefeso 4:1.
4:1, sura ya 4 mstari wa kwanza nasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Endelea.
Mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitiwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Amina. Mtumishi wa Mungu anaendelea kutufundisha kwa habari ya umoja. Nia moja, tunie mamoja, tunie mamoja mazuri, tunie mamoja. Jione wewe, usione bora, wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Mimi huwa yani nikionaga mtu wa namna hiyo natamani kulia, natamani kulia, natamani kulia. Daudi akasema, mimi kama nani? Mimi hapa ni mchungaji, lakini jamani, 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 ninaheshimu huduma ya mtu, ninaheshimu, ninajua wote, kila mmoja na huduma yake, na kama bado hujaitwa kwenye huduma yoyote, ipo siku. Naheshimu hilo. Aliyekupa huduma sio mimi, ni Mungu. Siwezi kudharau huduma ya mtu. Ukiona mtu anadharau huduma ya mtu, hajaitwa, hajaitwa na hana wito. Usidharau huduma ya mtu, au anaomba au anaimba. Mimi nimeanzia wapi? Nimeanzia uimbaji, kwa mwimbaji, natunga nyimbo, tunaenda kuhubiri vijiji kwa vijiji hivi. Kwa hiyo siwezi, najua Mungu alikonitoa. Ukiyajua hayo, Mungu amekutoa wapi, huwezi leo, huwezi leo kujiona wewe bora kuliko mtu mwingine. Na wengi sana wanaharibikiwa mno. Takuta ndio wameenda kujiunga kwenye mafuta huko. Mtu anaenda kwenye mafuta, chumvi, sijui vitu gani, anaenda kujiuza mwenyewe, kutafuta nguvu, kutafuta sifa, kutafuta vyeo. Unavikataa nini vyeo? Wiki hii ilikuwa ni wiki ya vyeo. Wiki hii ilikuwa ni Unampendelea huyu, unampenda huyu, unamkataa huyu, unafanya hivi. Sikwenda. Napigiwa simu, message in. Sipendi vyeo mimi. Sipendi vyeo. Tufungue makanisa wakina Andrew. Na nimeshasema anayetaka leo hii Milanzi tufungue huduma. Kazi nimeifanya. Mungu awabariki. Ofisi hii inaenda kuisha. Wiki mbili tu tutakuwa na ofisi kamili hapa. Wiki mbili nitaingia kwenye ofisi yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kazi mumefanya, maombi mumekesha, mumewekeza kwa Bwana. Leo tunaenda kufungua makanisa. Niko tayari, nasema hapa madhabahuni. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa si bora niende kwa Bwana. Haya, kanisa hapo linaendeleaje? Haya, haya, haya. Nizame niombe. Nizame nitafute Mungu. Milanzi Mungu mtie nguvu. Bwana kamuonekanie na kanisa lake. Vyeo. Niwe mama mlezi. Niwe mama mlezi. Lakini tayari ni tele. Message zimekuja. Taimu hii uchomoki. Taimu hii uchomoki. Unapofuka macho. Vitu vingine vinakupofusha macho. Kwa hiyo tuujenge mwili wa Kristo. Tumika sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mtu asikuingizie, mtu asikuchochee, mtu asikwambie ukate tamaa, mtu asikwambie, mtu asikupunguzie mbio. Fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Tumikia Mungu kwa bidii. Tukeshe tuombe. Utamwona Mungu anafungua milango kwako. Utamwona Mungu anakutetea. Utamwona Mungu anakuinua. Utamwona Mungu anakubariki. Utaona Mungu anafanya vitu vya, yaani utaona maajabu. Nasema ishara na maajabu zitafuatana na wale wanaoliamini jina la Kristo. Bwana asifiwe. Tusimame. Unachukua sijui ilikuwa lini, sijui jana juzi, mtu akasema ngamwambia mwambie mimi siko kwenye ufalme huo. Mimi niko kwenye ufalme wangu. Kuna mtu anataka muingizie mambo. Ngamwambia wewe ungemwambia. Sasa mimi ningemjibuje? Ngamwambia mimi nina ufalme wangu.
Maneno yako
Umesikia maneno yako,
umesema na kanisa lako
umesema na kanisa lako juu ya umoja, juu ya upendo.
juu ya umoja, juu ya upendo, maana Mungu umesema upendo, umoja ni nguvu.
Maana Mungu amesema upendo, umoja ni nguvu.
Umesema na mimi Yesu, mchana wa leo niko mbele zako sasa.
Umesema na mimi Yesu, mchana wa leo niko mbele zako sasa, unapozuru wengine,
Unapozuru wengine, na mimi Bwana usinipite,
Bwana usinipite, guse mchana wa leo, guse mchana wa leo, gusa maisha yangu, gusa familia yangu, gusa biashara yangu, gusa kazi yangu, gusa afya, gusa watoto wangu wote, unapozuru wengine,
niguse mchana wa leo, niguse mchana wa leo, gusa maisha yangu, gusa familia yangu, gusa biashara yangu, gusa kazi yangu, gusa afya, gusa watoto wangu wote. Unapozuru wengine, na mimi Bwana usinipite mchana wa leo.
Bwana mchana wa leo.
Sasa tumimine mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu
Yesu, gusa wengine, unapogusa wengine, unapoponya wengine, unapofungua wengine, unapotembelea wengine, unapoponya wengine, usinipite Bwana.
takatifu wa Jehova Mfalme, umesema na sisi mchana wa leo Jehova, upendo wa watu umepoa, umoja umeondoka ndani ya kanisa.
Unapogusa kanisa lako, unapogusa unapoponya watu, unapotembelea kwa wengine,
Gusa Baba kanisa lako, gusa watoto wako Mungu, maana wewe ni Mungu wa umoja, maana wewe ni Mungu wa uzima, maana wewe ni mmoja Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu Kristo.
ni maombi yetu mchana wa leo, ni maombi yetu mchana wa leo. Unapogusa wengine, unapotembelea wengine, unapotembelea wengine, usitupite Bwana, usitupite Yesu, usitupite Masia, usitupite usitupite Mfalme, usitupite Bwana.
Watoto wako hawa Mungu ukawagusa, watoto wako Bwana ukawagusa na ukatakasa. Ponya Mungu wa majeshi, achilia, achilia wapotelewa, achilia ndugu zako Daima, watoe kwenye vifungo, waachilie moja,
Inua yote ishara lako, ishara Unapogusa wengine,